Alright, mambo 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 vipi? Karibu tena katika channel yangu, naitwa Charles Masterplan kama kawaida, na katika video hii ya leo nataka tuzungumzie kuhusu Facebook Ads, na hii ni video kwa ajili ya completely beginner ambao ndio wanaanza hatua ya kwanza kabisa kuhusu Facebook Ads. Mimi huwa napenda kuanza na completely beginner kwa sababu lengo langu ni kuwasaidia watu ambao hawapo kwenye hii industry ya digital marketing and things like that. So huwa sianzii pale ambapo labda ni wewe ni expert. Kama wewe ni expert, maybe hii video haitakuwa rafiki sana, lakini kama wewe ni beginner ambaye ndio unaanza kutaka kujifunza, I'm sure hii video itakusaidia sana. So unapokuwa unaanza Facebook Ads, kuna vitu sita vya mwanzo vya muhimu sana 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 kuvizingatia. Yaani tuseme kwamba huu ndio kama msingi. Huu msingi ukiukosea, maana yake Facebook Ads yako itakuwa haijakaa sawa. Alright? So kuna vitu sita ambavyo unatakiwa kwanza uviweke sawa kabla hujaanza kufanya kutengeneza tangazo lako la Facebook. Alright. So hapa nimekulistia kama unavyoona, there are six things, 1 2 3 4 5 6. So stay kwenye hii video mpaka mwisho ili uweze kupata values ambazo nimekusudia wewe uzipate. Again, kama ni mgeni hapa, usisahau kusubscribe pamoja na kuturn on bell notification ili uweze kuwa kwanza kupata video zetu kila mara ambapo tutakuwa tunaziachia. Lakini pia kama umejifunza kitu chochote na umepata value yoyote, usiache ku like hii video pamoja na kucomment, kutuachia maoni yako hapo chini kwenye comment section. Alright, so let's jump into the video. So number one, kitu cha kwanza, number one ambacho unatakiwa ukizingatie right here, Gmail account. Okay, so as you can see, Gmail ni msingi wa kila kitu. Alright, so Gmail ndio ambayo itabeba hiyo Facebook account yako and everything ambayo unahitaji. So sehemu ya kwanza ni ku create a Gmail account. Alright, so nitakuonyesha hapa haraka haraka jinsi ya ku create Gmail account. Kama wewe ni mgeni kabisa, ulikuwa you don't know anything about Gmail, blah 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 blah. So I will show you how to create a Gmail account. Alright, so if you come, kama ukija hapa kwenye Google na uka type Gmail, okay, Gmail, ukitype tu hapa neno like Gmail, utaona ile neno limekwambia Gmail create. So just click Gmail create, na assume kwamba wewe hauna Gmail account, okay, hauna Gmail account, you start blank. Alright, au maybe unayo Gmail account lakini unataka kucreate Facebook account kwenye different Gmail account, then this is how to go about it. Alright, so ukisha click hiyo neno Gmail create, utakuja hapa utaklik first link, hii link ya kwanza ambayo imekwambia create a Gmail account. Alright, so right here watakupa maelezo, create a Gmail account, blah, blah, blah. Ni vizuri kusoma haya maelezo yote, I mean yote, okay? Ukiwa na muda soma yote ya maelezo. I will not do that in this video kwa sababu muda utakuwa mrefu sana. So take your time to read these things, ni muhimu sana. Alright, so utakuja utaklik here, create an account. So hapa tuna create a Gmail account, hatu create Facebook account. Okay, so just kwenye Gmail account you can use whatever you want to use. So let me say my first name, let's say I will say my first name is Charles as usual. All right, and my last name here, japokuwa wanasema ni optional, lakini mimi nitaandika Digital. Okay, my last name I will say Charles Digital. All right, so I will click next. So wewe hapo utaandika information zako wewe, jina lako wewe. Alright, So right here utaweka tarehe ya kuzaliwa. Nitaweka tarehe yoyote kwa sababu I will not create this account because I don't need any account na account nyingi sana za Gmail. So I will just show you. So maybe I will say tarehe 20 and month I will choose February, and year I will choose mwaka, let's say 2000, just for example, okay? And then kwenye gender hapa you can unaweza kuchagua male, female or male, or rather not say, whatever the case. So for me I will choose male, which is perfect, and then I will click next. Perfect. So from here now wanakupa suggestion ya how your Gmail it will be. So kuna hii ya kwanza, Charles Digital 830 Digital Charles Lisa, au you can create your own. All right, so let's say kuokoa muda I will choose this one, Charles Digital 830@gmail.com, and then I will click next. Perfect. Now you have to create a strong password. So nita create my own strong password, and you will create your own strong password. So okay, I will create my all right. So this is my strong password, and then I will confirm right here. I will confirm right here. Say, jitahidi unapokuwa una create your password, hakikisha kwamba inakuwa na characters tofauti tofauti, inakuwa na namba, inakuwa na alphabets, lakini pia jitahidi kwamba iwe na special characters like alama ya kuuliza, ile simbo ya leli, things like that, nyota. Inasaidia kufanya password yako kuwa very very strong. Alright, so uta click next. Alright, from here now unahitaji kuweka namba yako ya simu. Alright, so I will put my phone number right here right now, 0735 969 982. Alright, so let me try this one again and see. Okay, well, perfect, as you can see. So kama namba yako ya simu imetumika mara nyingi kwenye kutengeneza Gmail, it can be a little bit of a problem. Lakini kama namba yako ya simu haijatumika kwenye Gmail nyingi, so for example mimi nina Gmail zaidi ya 16. Alright, so na nina namba za simu mbili tu, so I like na round kwenye Gmail, so mpaka wanasema enough is enough. Alright, so kuna kodi imetumwa, kuna kodi utatumiwa kwenye hiyo namba yako, and then ukishatumia hiyo kodi utaingiza hapa. Ukishaingiza hapa, hii ni step ya mwisho. Unfortunately sina hiyo simu karibu hapa. Okay, let me check. Alright, so hii ndo inakuwa hatua ya mwisho kabisa kwenye ku create a Gmail account. So utakapoingiza hizo kodi ambazo nakuwa wamekutumia hapa kupitia kwenye simu yako, utakuja hapa uta click next, and then utakuwa umemalizana na process za kutengeneza Gmail. Alright, so let's go back kwenye mtiririko wetu. Kwa hiyo hii ndio hatua ya kwanza ambayo ni Gmail. Hatua ya pili sasa, let's see. Okay, hatua ya pili ni Facebook accounts. Now sasa kwa sababu umeshatengeneza Gmail account, now unatakiwa utengeneze a Facebook account. Na ninaposema Facebook account namaanisha unatakiwa account ya kwanza ya Facebook kutengeneza inatakiwa iwe ni your personal account. Ninaposema personal account ni account ambayo ina majina yako ambayo unayatumia kiserikali. Alright, kwa sababu gani? Kwa sababu Facebook hawataki maroboti, wanataka watu ambao wanakwenda kufanya matangazo kwenye Facebook wawe ni watu halisi ambao wanamiliki biashara. So that's why kitu cha kwanza kabisa cha ku create unapotaka kufanya matangazo Facebook ni lazima kwanza ucreate account ya Facebook. Lakini pia nilisha ongelea hili swala katika video zangu zilizopita kwamba pia Kuna watu ambao huwa wanafanya makosa ya kucreate account ya Facebook today na anataka kuanza kufanya matangazo today. Hiyo ni kosa kubwa sana, na ukifanya hivyo lifespan ya account yako itakuwa ni very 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 short. So kwa ushauri wangu mimi naotoa ni kwamba unapotengeneza account ya Facebook kwa mara ya kwanza, make sure unaipa muda, unaitumia at least for a month, okay, kwa mwezi au miezi miwili. Post something, engage na watu, like, comment, just be normal, alright? And then after that unaweza ukaanza kuitumia hiyo account yako kufanya matangazo. So nataka nikuonyeshe hapa kwa mtu ambaye ndio umeshamaliza kutengeneza Gmail account na unaingia kutengeneza Facebook accounts, what you are going to do. Alright. So you will open a new browser like this and then utaandika Facebook, okay, Facebook sign up, Facebook sign up. All right, just write the Facebook sign up. This one, this link here, you will click here and then utaona kuna link hapa inakwambia Facebook login or sign up, alafu hapa chini anakwambia create a Facebook accounts. All right, so you can choose any one of this link. Kwa mfano uki choose this one, login or sign up, uki click here, let me show you in both links, okay? So kama tayari una account ya Facebook, utaingiza email yako au phone number, and then here utaingiza password, and then you can log in to your Facebook account easy like that. Alright, but kama hauna Facebook account, what you need to do is to create a new account. You see how simple this is, okay? To create a new account. So utakuja hapo, uta click this create a new account. Alright, so alright, right here you need to fill out this. Unatakiwa ujaze hii. So for me, my first name, okay, I say Charles. Maybe let me change here and write Charles Digital, just an example. And date of birth, I will say October 6. Maybe let me change this to 9, and then I will say I am a male, and then here nitaweka Gmail, which is this one, gmail.com. Okay, I will say at gmail.com. All right, so here again I will add a password. Okay, all right, then I will click sign up again. Just take it. All right, no problem. Notice October 6th. All right, we require everyone to use the name they use in everyday life. Okay, what their friends call them on Facebook. Okay, so ambacho umeniambia hapa ni hili jina, so I will nataka nitumie jina ambalo ni halisi. So I will say Charles Peter and see if it will come. Sign up. All right, it looks like imekubali right now. All right, so what I'm going to do here, I can just take a snapshot right here. All right, as you can see now tume create a new Facebook account ambayo inaitwa Charles Peter kama unavyoona right here there. Okay, tumeita Charles Peter. So now Facebook anakuambia we need more information. We will take you through few steps to confirm your account on Facebook. Complete these steps in the next 108 days to make sure you can use this account. Okay, so wamekupa siku 100, wanakupa siku 180 ya kumalizia information ambazo wanazihitaji ili wewe uweze kutumia hiyo Facebook account. So what I will do now, I will click here, continue. All right, perfect. Just click continue, and here it say help us confirm it's you. Okay, it says I'm not a robot, and then click continue. Let's see from here. All right, they bring you, wanakuleta kwenye sehemu kama ya kukwambia enter an email address to make sure we can update you on progress. Please provide your email address if there are any issues, okay, confirming your identity. We will email you directly. Ndio maana nikwambia kitu cha kwanza you need to do is to create a Gmail account. Kama unavyoona hapa, Facebook wenyewe kuna sehemu ambayo wanakwambia they want your Gmail account. So mimi tayari Gmail account yangu is right here. Okay, it's right here, right here. So I will click send login code. So watakutumia kodi kwenye hiyo Gmail ambayo umeitengeneza. Alright, so for me now nikiingia kwenye Gmail yangu here, probably nitakuta kuna kodi nimetumia. Alright, so let me try to log into my Gmail. Alright, say Gmail. Alright, perfect, perfect. Okay, Facebook, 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 Facebook. I need to see Facebook email. Okay, let me refresh. Alright, baada ya kurefresh, as you can see, unaona kuna email imeingia right here. So if I click this Gmail, you will see here wametupatia code. So what you do, utacopy hii code right here. Utacopy hii code, just control C, nime control C, au unaweza uka copy just right here and then go to Facebook. Hapa ambapo kwambia 6 code, utakuja utazipaste and then click next. Alright, so I think wanasema you have entered incorrect code. So nafikiri wanataka niandike, so 97819. I will write it 97819. Alright, they say it's a wrong code. Alright, 978197. Ah, okay, 978197. This is 9781 and then 97. Alright, so I will click next. Probably itakubali. Alright, so it's rolling right here, it's rolling, it's rolling. Without this huwezi kutumia akaunti yako ya Facebook. Okay, so anakwambia we need more information. Okay, unatakiwa mvumilivu kuwapa information ambazo unazihitaji kwa sababu utaitumia hii Facebook kutengeneza pesa. So you have to be patient, my friend. Okay, so nakwambia we will take you through a few steps on to confirm your account on Facebook. Complete these steps in the next 108 days to make sure you can use this account. Again, wamekurudisha pale pale tena kwenye ukurasa mwingine uweze kuconfirm. So utaklik continue just right here. Okay, confirm your identity with a video selfie. All right, to make sure you are a real person, we need you to record a video selfie. We will ask you to move your head during recognition to help capture your face at different angles. All right, so It depends ni muda gani ambao unatumia umefungua akaunti yako. Before, mimi wakati natengeneza akaunti yangu ya Facebook, haya mambo yote hayakuwepo. It was very easy and very straightforward. But for now, kwa sababu labda kuna billions of users of Facebook, wameongeza maybe terms and regulation and things like that, so unatakiwa uende na trend. So utakachokikuta on your screen, you have to do it, kwa sababu unless otherwise hautaweza kufungua akaunti yako. And me today, as you see, wananiletea vitu hivi and I have to go through this. So right here wanaambia nifanye video self verification. So unatakiwa uwe na simu yako pembeni in order to do this. Okay, so just continue. Once you click continue right here, all right, anasema take a video selfie. We need a short video of you turning your head in different direction. Okay, all right, so tips, wanakupa tips: find a area with good lighting, keep your camera at eye level, follow the instruction, blah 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 blah. So okay, I will click next and see kama watanipeleka kwenye simu. Okay, anasema Facebook wants to use your camera. Alright, I say allow, japokuwa mimi PC yangu haina camera. I don't know how they do position your face. No, I can't. Okay, so it means I can't do it in here. I need to, if you exit, you might lose some of the progress that you have made. So nafikiri natakiwa niingie kwenye simu kumalizia hii verification process because I don't have a camera in my laptop right here now. Okay, so I will exit now for now. Alright, so kwa sababu mimi PC yangu nayotumia haina kamera, hainiruhusu kufanyeje, hainiruhusu ku take selfie. So nitakachofanya, nime login kwenye simu yangu, okay, and then nitachukua hii link right here. Nime login the same Gmail kwenye simu yangu, okay. I will take this link here, nitakwenda kwenye WhatsApp na nitajitumia hii linki. Alright, nitajitumia hii linki ili nije niifungue nifanye hizo verification kwenye WhatsApp. Alright, so right here tayari nimeshajitumia linki as unavyosikia. So nitakwenda kwenye simu kumalizia hii verification process and then baada ya hapo nitaendelea from here. Alright, so nimeendelea, nimemalizia hizi process kwenye simu na hapa wamenitumia jumbe tatu ambazo na share na wewe kama unavyoona hapo. Ujumbe wa kwanza, sehemu ya kwanza ambayo niliingia ni hii hapa kama unavyoona hapa sasa ni kwenye simu yangu. Alright, so kwa sababu kompyuta yangu ilikuwa haina kamera, ikabidi niingie kwenye simu. So kama nilivyokuonyesha, I took that link, nikaingiza kwenye WhatsApp, nikafikia kwenye ukurasa ule ule. Alright, so I did what they want me to do, na hii ni step ya pili, and then video self complete. Wameniambia hapa, "Thank you for completing this step. Submitting this video will help us confirm your identity." Na sehemu ya tatu kama unavyoona hapa wanakwambia "Identity confirmation in progress. We will usually review your information within 48 hours. We will send you a notification once we have made decision." Okay, so na ukurasa wa mwisho ni hapa ambao anakuambia, "Charles, you submitted an appeal October hii, which October 6 ambao ni leo. Check back here for the result. Your account is not visible to people on Facebook and you can't use it." Okay, so this is the case for me kwa sababu tayari actually mimi na Facebook account nyingi sana. So I was trying kukuonyesha wewe jinsi ya kufungua account mpya. So kwa mimi nimeambiwa nisubiri after 48 hours watareview hizo taarifa zangu and then They will get back to me with my account. Okay, easy like that. So let me refresh here kwenye PC and see ujumbe ambao unakuja hapa. So as you can see, ni ujumbe ule ule ambao umeuona nimekuonyesha kwenye simu, ambao unasema, "Charles, you submitted an appeal. Okay, check back here for the result." All right. So kama wewe ndio Facebook yako ni Facebook ya kwanza, I'm completely sure kwamba hautopitishwa kwenye hizi process zingine, but in case ukipitishwa, this is how to do it. Okay, hivi ndivyo namna ambavyo utafanyeje, utaweza ku fight back. So tukirudi kwenye mtiririko wetu, as you can see, oh sorry, tukirudi kwenye mtiririko wetu, as you can see right now here tupo kwenye sehemu ya pili ambayo ni Facebook account. So nimesha kuonyesha jinsi ya kucreate a Facebook account and it is very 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 easy. So hatua ya tatu ambayo unatakiwa uingie baada ya kucreate a Facebook account, now unakuja kucreate a Facebook page. Mind you, nilikwambia unapotengeneza Facebook account, make sure kwamba umeitumia for at least 3 weeks to 1 month to make sure kwamba Facebook, they are not suspicious of you, they don't think that you're a robot. Okay, so make sure unaitumia account yako, use it for a while, and then you can come and create a Facebook page. So njia rahisi ya kutengeneza Facebook page, let me show you. So nitakuonyeshea kwenye akaunti yangu ya Facebook ambayo tayari ipo hewani. So nitaingia hapa, already have an account, and then nita log in right here. Okay, so let's say email. For email I will choose, okay, I choose this one. This is okay, email or phone number. So nitatumia phone number ku login. Okay, say 074736 500. All right, so nita login kwenye hii account. I want to show you how to create a Facebook page. All right, so let's see Facebook. So for me now, ne kama as you can see here, wamenitumia what they say, check your notification on another device. All right, we sent you notification. Charles, is you trying to log in? So they send me notification. Okay, yes, it's me. Na huku ita login probably. Yes, it's me. Okay, finish. All right, once you click finish kwenye other device, okay, trust this device. All right, so now nime log in kwenye my Facebook account because nataka nikuonyeshe jinsi ya kucreate a page. So utakapokuwa umecreate your Facebook account na umeitumia for a period of time, this is what you will be your home page. Okay, so we don't focus in fields for now. Tunataka to create page. So how you can create page? You can create page by coming to this hii sehemu ya pembeni huku ambayo unaona kuna, kama unatumia PC utaona kuna this place pembeni huku, utakuja kwenye see more here. Okay, and then if you come down kwenye see more here, you will see pages. Okay, so utaclick ili neno pages. Perfect. Alright, as you can see here now, nina page moja tu, na nilikuwa na page zingine kama mbili, lakini nimezidelete because I don't need them. Okay, for the rebranding purposes. So hizi nimezidelete kama unavyoona, zipo kwenye time ambayo naweza nikazirudisha nikitaka, but I don't need them, so nasubiri waziondoe. So but now I can create another page. Okay, let's say nataka ni create page about my business, which is a digital marketing. Alright, so So I will come here to kwenye create page, okay, and that's what you will do. Okay, I say wanakuuliza new profile or page. Okay, it's my personal profile, public page. Okay, personal profile tayari nayo. What I need is a public page, so you will choose this public page. All right, so and then here I will say next. Okay. So now here nakwambia create a page to engage new customers and fans, use advanced professional tools and things like that, blah blah blah, a lot of information. Just get started. Okay, all right, now at this time unatakiwa uipe page yako jina. So for me, maybe I will call it Connect, okay, Digital Marketing. Oh, marketing, nina tatizo na kuandika marketing, nakoseaga sana. Marketing Hub. Okay, kwa jina la page yangu nataka niite Connect Digital Marketing Hub, and this is how it will looks. Okay, because natengeneza page kwa ajili ya biashara yangu ya digital marketing, kwa sababu nitatumia hii page kufanya matangazo ya this business yangu. So natakiwa niipe jina ambalo lina hakisi au linafanana na biashara yangu. Alright. So ukishaandika jina, next step here uta choose category ya page yako. So for me it's a digital marketing. So nitaandika hapa digital to see watu wananiletea nini. Digital. Okay, kuna digital creator, kuna social media agency, kuna alright, computer and that. So for me ni social media agency. Alright, so nita click social media agency, lakini pia nataka niweke maybe social media agency, lakini pia nataka niweke digital, okay, digital marketing. Again, let's say search this. Oh no, e-marketing, this is a problem to me. Marketing, digital marketing. Okay, let's see kama tutapata yoyote here. Okay, so I will choose also this local service kwa sababu na hudumia Tanzania tu mainly. Okay, so I think that's enough. So for biography hapa utaandika bio nzuri. Okay, utaandika bio nzuri ambayo inaelezea biashara yako, but for me now sitaki kupoteza muda, nitaandika tu karibuni, let's say sana tuwahudumie. Alright, tuwahudumie. This is my page. Okay, karibuni sana tuwahudumie. Alright, so baada ya kuwa umeweka name, lakini pia umeweka category pamoja na bio, so now unakuja ku create your page. Alright, so you create a page like this and wait to see what's happening, because as you can see it rounds here. It means it's still rounding, it's still rounding. All right, Connect Tanzania Bio was created. Okay, so the page is already created. Now unaleta kwenye hii sehemu ambayo nakwambia finish setting. Okay, so right here utakuja kuweka website kama una website. This is actually optional, lakini pia utakuja kuweka phone number. So for phone number here, utaweka namba ya biashara yako. So for me niko Tanzania, I will search for Tanzania right here. Alright, and then nitaweka namba yangu ya biashara, this one. Alright, okay, perfect. Okay, alright, hours. So here you can choose hours ambayo biashara yako ina operate.
Unaweza uka choose always open. Okay, you are open 24 hours kama unatoa service and unatoa huduma hiyo for 24/7, you can choose always open. Lakini pia unaweza ukaseti masaa. Okay, ukichoose manake unakwenda kwenye kuseti masaa right here. So utaandika ni muda gani ambao unafungua, muda gani unafunga Jumatatu, muda gani unafungua, muda gani unafunga Jumanne, muda gani unafungua. So uta fill this form, alright, kama una masaa. Lakini pia you can choose kuto kuonyesha any muda ambao uko online, watu wakutafute, and then they will figure out themselves, alright? So choose whatever you want here and then click next. All right guys, it is getting interesting. It is getting interested. All right, so just click here next, and then wanakwambia connect WhatsApp to your page. Kama unataka connect WhatsApp kwenye page yako, you can do that here by adding this again, and then okay, let me add this. Okay, let's say country Tanzania, which is this one, and the number I will choose the same, this one. Oh, hii number tayari WhatsApp phone number ishatumika somewhere. Let me try to use another number. Okay, use this one. Okay, this one. So here it's actually optional, you can add your WhatsApp phone number or not. Kama namba yako haijakuwa connected kwenye page yoyote, you can just use it here. For me, namba zangu zimekuwa connected kwenye pages tofauti tofauti, so it's kind of difficult to link it here. So I will click skip. Alright, so now as you can see, unaambia upo kwenye step ya 4 kati ya step 5. So guys, we are going to have a live page just right now, okay? So wanakwambia invite friends, okay? This is important. You can invite friends, okay? Let me invite some friends here. Say invite this one, this one, this one. Okay, just few of them. Okay, these are my friends, these are my friends, these are my friends. I will invite some of them and I will click send invites. It's enough. Okay, so invite sent, as you can see here. So the next step, you will click next again here, and then here kwamba stay informed about the page. Sio mbaya kuacha hizi on kwa sababu watakuwa na kutumia emails about maendeleo ya page yako and marketing tips and things like that. Just leave it on and you will click it here, done. All right, so it's done here. All right, okay, so now we have our page. Okay, as you can see, take tour. No, I don't want a tour. Take a page. So now we have our page. You can now, unaweza hapa kuja ku edit page yako whatever you want. Unaweza kuja hapa kuweka a profile picture. Okay, let's say upload. Let me check kama nina picha yote ambayo naweza nikaweka kwenye hii page, because this page is just for funny. All right, let me see if I have a picture. All right, let me see. Let me see. Okay, so for the sake of this video, nitachagua this one here and I will click open just to show you kwamba you can add a profile picture. Now you have a page, full functional page. Okay, this is the profile picture yako here, and then you can click save. So once you click save, utaona kwamba page yako now itakuwa na profile picture. Once itakapomaliza hapa ku load just like this, you will see that now your page has a profile picture. So the same, you can edit cover, and yeah, that's it. So now you have a page. Let's go to another step, which is step 4. Let's see step 4. Step 4 is business manager. All right, business manager. So sasa Hizi ni step ambazo unatakiwa, business manager ni step ambayo unatakiwa uifanye baada ya kuwa umeshatumia Facebook yako for some period of time, ushatumia page yako for some period of time, maybe 1, 2 to 3 months. It's not bad, okay? So after that, now you can come and create a business manager. So nataka nikuonyeshe jinsi gani unaweza kucreate a business manager kwenye Facebook account yako. Alright, so nitafungua, make sure kwanza umelogin kwenye Facebook yako. Alright, make sure umelogin kwenye Facebook yako just like so, you see. Make sure umelogin and then fungua new browser, ambapo sasa fata hii link, andika business. Okay, this link ni muhimu sana, business.facebook.com, okay, /overview. This is very very important, /overview. You will use this link kwenda kwenye ku create a business manager. So ukiclick hii link just like this, you will see something here. Okay, you will see something here. All right, so this is the place where unatakiwa uje kutengeneza Meta Business Suite au tunaita Business Manager, as you can see here. So you will use this link. So ukishafika hapa utakuja kwenye create account. Sasa hii account ambayo unaicreate hapa sio account ya Facebook tena, kwa sababu tayari una account ya Facebook, tayari una page. Now unatakiwa utengeneze business manager kwenye ile account yako, kwa sababu you want to run a business, guys, okay? Unataka ku run a business, so you must have a business manager in your Facebook account. So if you come here, you click, utakuja utaclick create account, and then hapa utaipa jina, okay, hiyo business manager yako. So for me nimeita yangu, nimeita, well, nitaita tu Charles, okay, au nitaita digital business. Okay, I say my digital business. Hii ni jina, you can call any name, unaweza ukaweka jina lako, it doesn't matter. So your name, it will be here, and then hapa chini utaweka your email address. So it's the email address ya hiyo Facebook account. So for me, I will choose this one, and then I will say submit. All right, okay, so okay, wanaambia unable to create account, the name provided is not valid, consider using my digital. Okay, so the name is not valid, so I will choose my digital. They say the omnico my digital. All right, so I start with K, okay, oh no, my digital, and choose to submit again. Okay, you have reached the limit of the number of business you can create on this time. All right, so for me, let me show you ili uweze kuelewa maana ya huu ujumbe ambao amenitumia hapa. Ukiingia, okay, so as you can see, mimi kwenye my business manager right here, kama unavyoona nimeingia hapa, nina tayari nina business tatu. Okay, nina business ya kwanza ambayo ni hii hapa, Connect Tanzania Digital Marketing Agency, lakini pia nina business nyingine ambayo nimecreate ambayo ni hii hapa, lakini pia nina business nyingine ambayo ni hii hapa. Sasa for me wame ni limit kwa sasa kwenye business tatu only, meaning kwamba siwezi kufungua business nyingine at the moment mpaka pale nitakapofanya spending kubwa kwenye Facebook ads. The more nitakapokuwa naongeza spending, nitakapokuwa nafanya matumizi kwenye Facebook ads, ndio watakuwa wanaongezea uwezo wa kucreate more businesses. Kwa sasa hivi Nimewekewa kizuizi, mwisho ni hizi businesses tatu. So hata unavyoona hata hapa ukiangalia nakwambia you have reached a limit of business portfolios that you can create. To create another business portfolio, you can delete an existing portfolio, ask someone else in your company to create a portfolio, or contact support. Okay, so currently siwezi ku create a business manager, lakini lengo langu ni kukuonyesha wewe how you can create your business manager. So nita switch Facebook, nitaingia kwenye Facebook nyingine, account nyingine ambayo haina business manager nyingi just like hii ya kwangu, and then nikuonyeshe hatua kwa hatua how you can create your own business manager. Kama unafuatilia huu mtiririko, ni kwamba tumeanza kwenye kutengeneza Gmail account, kwa sababu kama nilivyokuambia hii video ni kwa ajili ya completely beginner guide. Okay, so tumeanza kutengeneza new Gmail account, tumekuja tumetengeneza a new Facebook account. Ndani ya Facebook account tumetengeneza new Facebook page, and then now tunakwenda kutengeneza business manager kwenye ile Facebook account. Baada ya kutengeneza Facebook manager, ndo tutakuja sasa ndani ya hiyo business manager tutakuja kutengeneza vitu kama add account pamoja na kuadd pages ambazo tunazitaka kuzitumia kwenye that particular business manager. So kama unataka kurun ads kwenye Facebook, ni muhimu sana ku take your time to create this business manager, kwa sababu hii ndio kitu ambayo ina host vitu vyako, asset zako zote za kibiashara ndani ya Facebook. So after saying that, let's go to this new Facebook account, and I want to show you how you can create a business manager. So hii ni account ya one of my clients, okay? One of my clients. Nitatumia hii account ku create a business manager. So let's say ni kwamba wewe ndo umetengeneza tayari, ushatengeneza Gmail, ushatengeneza Facebook account, ushatengeneza page, and now you are about to create a business manager. So this is how you can do it. All right. So kama kawaida nakwambia, unakuja kwenye new browser, utaingia kwenye hii link ambayo inasema business.facebook.com, okay, and then hapa utaweka slash overview. Alright, utaweka slash overview. Are we together? Okay, just click enter. So huu ndio ukuta ambao, oh, eti huu ndio ukuta, huu ndio ukurasa ambao utautumia kwenye kucreate your business manager. Okay, so ukifika hapa nakwambia let's get started with business tools from Meta. Log in with Facebook to use Meta Business Suite or Business Manager. So hii Business Manager kwa jina lingine ndio inaitwa Meta Business Suite. Okay. So what we gonna do now? Wamekwambia kitu cha kwanza unatakiwa ulogin kwenye Facebook yako, which we've done it already. Tumesha login kwenye Facebook tayari, and then now tumesha ingia kwenye this particular link kwa ajili ya kuja ku create business manager. Now we are going to create a business manager. Alright, so nita click create account, and then here hiyo business manager yangu nitaita, well, let's say my business. I will call it my business. Let's say, okay, I will call it my business. All right, taita hivi, and then right here jina hapa, it doesn't matter, naweza nikaacha hata hilo hilo. Okay, na email hapa, okay, email nitatumia just nitaweka email yangu hii ya hiyo client yangu. Utaweka email yako hapa actually, okay, just don't put email za watu wengine. Okay, huyu anaitwa Isaac Charles 90, Sorry, 90@gmail.com. Okay, I think nimeipatia. Let me G Isaac Charles. Okay, all right, so we are good. So right here tumesha create, utasubmit hapa and see kama utakuwa hakuna shida yoyote kama mwanzo, we will get our business manager. All right, so let's wait. And actually easy information hapa unaweza ukaziedit anytime, so don't worry about it. So my business was created. Hii ndo jina la business manager yangu. Anakwambia thibitisha anwani. Okay, I always want to translate to English. Let's see. Okay, verify your email address. So click the link. Okay, wamenitumia email right here, so I will go back to my email address right here. Okay, and kuna link ambayo wamenitumia kuconfirm au kuverify my email address. So okay, here it is, the link. I click, anakwambia confirm now. The link from business manager, guys. All right, so I will confirm now, just like so, and easy like that. Tayari tumesha create a business manager, guys. So as you can see, jina la business manager yako, you will see it right here. Let me translate to English because, to be honest, Swahili is a bit of a hassle to me. Okay, so this is our business manager. So kama nilivyokuambia, business manager ndio sehemu ambayo unaitumia kumanage asset zako zote za biashara. Alright, so now I will show you nini namaanisha ninaposema hivyo. Ukishaingia kwenye business manager yako, it looks like this. Right here you will see your name. Okay, and huku upande wa kushoto kuna vitu ambavyo you will see, oh, why it right what I want people, I want English. Oh mama mia. All right, people, I want to see here people. No people. All right, I don't know why it may select Kiswahili right there, but it doesn't matter. Okay, so right here unaweza ukaona upande wa kushoto huko kuna peoples ambazo ni wewe, ni watu ambao wana control hiyo business manager yako. Although you can also add another people, kama ngoja uki create hii, uki click hii ambapo imekwambia invite, you can invite mtu mwingine kuja kurun au kuja kufanya baadhi ya vitu fulani kwenye business manager yako. So sio lazima wewe mwenyewe ndio uhusike. You can create a business manager and then ukampa mtu access ya ile business manager ili kuja kufanya vitu kwenye biashara yako kwa niaba yako. Alright, it's very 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 interesting. And then here kuna partners. Okay, partners ni kwa mfano, let's say kwa mfano wewe unataka kumpa mtu access na account yako akufanyie matangazo. Here is where you can come and add those people right here. Okay, I don't know, nafikiri network inasumbua kidogo. There are some things do not work right. Let me refresh here. Some things don't work right. Okay, something is not right. Yeah, okay, now it's good. So now you can, as you can see hapo, unaweza give a partner access to your asset. Okay, so ndani ya business manager pia unaweza kutoa access kwa mtu yoyote yule akiwa sehemu yoyote duniani. Unaweza kumpa access ya yeye kuja kwenye business manager yako na kufanya kazi. Kwa mfano labda unataka awe anaposti, unataka awe anajibu message za wateja, let's say maybe labda unataka awe ana run matangazo na vitu kama hivyo, you can simply do that. Lakini pia kama ni wewe unataka kuomba access kwenye business manager ya mtu mwingine, so utatumia hii link hapa chini ambayo unasema "Ask a partner to share their assets." So let's say labda wewe ni digital marketer au online marketer ambaye unafanya kazi na clients tofauti tofauti ambao wako kwenye location tofauti tofauti, so sio lazima wakupe Gmail zao au wakupe I mean password zao. You can, kwa kutumia business manager yako na business manager yao, unaweza ukawaomba wa share access na wewe. Kwa hiyo wataichukua email yako, wataiingiza kwenye business manager yao, and then wewe utapata access ya kufanyaje, ya kufanya kazi kwenye business manager yao. So hili ni somo kwa ajili ya siku nyingine, not for today guys, alright. So kitu kingine ambapo hapa picha haraka haraka ambao unaona hapa pia kuna pages, okay. So kama nilivyokuambia, business manager ndio sehemu ambayo una host au unashikilia vitu vyako vyote vya biashara. So kwa sababu hii business manager ni mpya na hakuna page ambayo tume link so far here, ukiklik hapa kwenye page utaona there is no page, okay. Let me try to translate to English again and see. All right, there is no page right here. So kama tayari una page umesha create, unaweza ukaiadd hiyo page right here, okay. Unaweza ukaiadd hiyo page right here kwa kubonyeza hapa, okay, ongeza au add. Alright, just click it. Okay, let me refresh. I think things are not really good in my network right here. Okay, add. Alright, mpaka refresh ndio it works. Okay, so kama tayari una page ya Facebook ambayo ya umeshatengeneza, I mean ina exist, unaweza uka add an existing Facebook page. Okay, wanakwambia best for when you need to manage a page in the same business portfolio. Okay, as other Facebook pages, Instagram accounts or other business. Okay. Request share access of Facebook page. Pia unaweza wakaomba request ya kushare Facebook page. Access is shared with this business portfolio without connecting the page. So unaweza uka share access, ukaomba access kwenye page ya mtu bila kuconnect page kwenye hii, lakini pia unaweza kumpa mtu access, okay, ya business manager yako bila kuconnect page yake kwenye business manager yako. Lakini pia kuna option ya kucreate a new page right here. Okay, so unaweza pia uka create, let's say tunataka to add an existing page, let's say, okay, let's say if you click here, kwa sababu hii tumetumia ni Gmail nyingine, let's say let me try to find that page. Na nilihitaji ile page, connect, let's say connect digital, ngoja tuone kama tutaipata. Connect Digital Marketing Hub, let's see. Okay, so kwa sababu, okay, see, let's see. Okay, we don't see that page right now. Okay, let me try, because this is a different Gmail account. Let me try danger. Okay, there is this page ambayo tunaweza tuka connect. Hii ni page ya this my client. Okay, so we can connect this page right here, kwa sababu kule kwenye ile Gmail ambayo tulikuwa tumeanzia bado nimeambiwa nisubiri 48 hours kwa Facebook kufanya review ya account yangu, na huwezi kutengeneza business manager kama bado huja login kwenye hiyo Facebook account. That's why nikamwambia tuna switch, tunakuja kwenye account ambayo iko tayari ambayo tunaweza tukatengeneza business manager, na ndio maana tumekuja kwenye hii account ambayo tume create business manager. And now Na kuonyesha jinsi ya kuadd page. Unaweza uka-add, uka-remove, it doesn't matter. So ukitype page yako unayohitaji hapo, you can come here and select. Okay, ukisha select, you can see your page is inaonekana hapo, lakini pia kama una Instagram itaonekana pia hapo. So let me translate. Oh mama mia. Okay, so ukiclick the next one hapa, manake unakwenda kuconnect hii page, unakwenda kuiadd kwenye business manager yako. Sitaki kuiadd hizi page za huyu mtu kwenye hii business manager because ni unrelated. So I will cancel, I will terminate right here. I think in network today there's something wrong in my network right here, something wrong with my, okay. So ukiachana na page, kitu kingine ambacho unaweza ukakiconnect kwenye business manager yako ni pamoja na ad account. Alright. So sasa hii ad account ndio kitu ambacho kitakusaidia wewe kufanya matangazo, kwa sababu ad account ndio inashikilia payment method yako. Kwa hiyo ad account yako utaiconnect na your payment method, ambapo ndio itakusaidia sasa kwenye kufanya matangazo. Bila ku create ad account huwezi kufanya matangazo ya kulipia, kwa sababu ili uweze kufanya matangazo ya kulipia inabidi uwe na account ya matangazo, na hii ndio ad account. So you can create one kama hauna ad account kwenye business manager yako, you can create kwa ku just click here. Okay, all right, I will refresh again. I don't know why today is a very very good but a bad day. So click plus here. All right, so I will translate again to English because I have problem with Swahili. Truly, I have a very very big problem with Swahili. So unaona hapa nakwambia create a new ad account, claim an existing ad account, or request to share an ad account. So kama kuna ad account ambayo tayari ipo unataka kuiclaim, you can just do that simply. Nitakuonyesha in another video how to do it, because unless otherwise this video will be too long. Kwa hiyo unachotakiwa kufanya wewe ni kusubscribe kwenye hii channel, kwa sababu nitakuwa natoa tips and tricks, tips and tricks here and there. Kwa hiyo kama huja subscribe, it means ni kwamba kuna uwezekano ukapitwa na vitu vya muhimu sana. So as I said, sitaonyesha about this how to claim, how to request today, but today nitakuonyesha how to create a new ad account. So you come here and click create new ad account. So kitu cha kwanza hapa uta create a ad account name. Okay, so ad account name, let's say ngoja niite digital marketing. Hii ndio jina la ad account yangu. Okay, digital marketing business. Okay, maybe that's. And then zone, kama unavyoona imejichagua Africa, Dar es Salaam, so you don't have to touch anything, just right there. And then here for currency now you will have to leave it as a US dollar, kwa sababu unfortunately Tanzania currency yetu haipo kwenye mfumo wa Facebook Ads, so just leave it as a United States dollar. All right, and then click next, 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 next step, next step. Okay, click next step, or just click here. Guys, as I told you, my network today is a bit of hassle. Let me try to click next step. All right, let me refresh. So if I refresh, I'm going to start all over again. I don't know what's happened to my network today, but okay, I will do it again. I will go and create, and I will enter the name. I will say I digital. Okay, Marketing. Okay, so okay, I'll say inayofuata. Alright, so as you can see here, who will this ad account be used for? Okay, it will be used for my business, kama itatumika kwa other businesses. Okay, so I will choose hapa here for another business. Okay, so here you can select an existing partner. You can select a partner right here. Okay, kama unataka kuitumia hii ad account kurun matangazo ya mtu mwingine, but for you I'm sure unataka kurun for your business, so you will click here for my business. Okay, and then utaklik inayofuata. Alright, so at this step you see wanakuuliza right here. Let me translate again to English. All right, are you sure you want to continue? The ad account will be created and added to the My Business C business portfolio. All right, I'm sure I agree here and I click continue. All right, inayofuata, just like that. Oh boy. Okay, it's going now. Tunakwenda kwenye sehemu ya confirmation au uthibitisho. Alright, so ad account created. So guys, congratulations, tumeshafanikiwa kutengeneza ad account. The digital marketing ad account has been created and added to My Business C business portfolio. Alright, so tumeshatengeneza business manager na now tumesha create an ad account. So kitu kinachofuata baada ya kuwa umecreate ad account ni kuweka payment information. Kama nilivyokuambia, kama unataka kufanya matangazo kwenye Facebook lazima uattach your payment information. In other words, we call it payment method. Are we together? Okay, let's go. So here tunakuja kuconnect our payment information au payment method. Hapa unatakiwa uwekee kwamba uambie Facebook ni kwa namna gani wataweza kukata pesa kipindi ambacho unafanya matangazo kwenye platform yao. Alright, so right here location and trading currency. Okay, so location actually tuko Tanzania, imedetect hapo automatically. Kwa currency kama nilivyokuambia, we don't have a T shillings, so ile ambayo tulichagua kule ya USD, that's what will appear here. There's no Tanzania shillings. Okay, so no Tanzania shillings, so don't bother, don't bother. All right, so just leave it as a USD. And for time ni Africa, Dar es Salaam GMT, and then you will click the next one. You don't have to do anything here. So once you are here now, so hapa ndo unapoweka sasa payment method yako. Alright, so unaweza ukaweka debit card or credit card, lakini pia unaweza ukaweka PayPal as your payment method, lakini pia unaweza ukaweka mobile money. Okay, so for me nakushauri tumia what really tumia debit or credit card, kwa sababu kwanza ni rahisi ku create debit and credit card. Kama unatumia line ya Vodacom, it's very simple. Unaingia tu kwenye menu nyota 150 nyota 00, unakwenda namba 7 I think, unakwenda kwenye namba 1, una create Mastercard and then boom, unapata Mastercard yako, unakuja unaiattach right here. Lakini pia kama ni mtumiaji wa Airtel, you can also do that kwa kupiga nyota 150 nyota 60, unakwenda kwenye huduma za kifedha and then utakwenda kwenye Mastercard and then una create your own Mastercard, unakuja unaiattach hapa, boom. Alright, so mimi nimechagua debit or credit card and then nita click next step. So now natakiwa niingize debit or credit card kwenye hii ad account. Alright, So lazima uwe tayari kama nilivyokuambia, umetengeneza kadi. Inaweza ikawa ni ya Vodacom au ya Airtel, au hata kama una kadi ya benki, you can actually hook it up right here and na ikafanya kazi bila shida yoyote. So me right now nitakwenda kuweka hapa kadi yangu kwa sababu I'm showing you a live demo, so I'm not holding anything back. Alright, I will go ahead and I will put my card right here. I will put my card right here. Alright, so nitaingiza kadi yangu right here. Okay, kwanza name, okay, and alright, hapa kwenye CVV nitaficha kwa sababu it's a bit of secret. This is my secret information. I'll click this and I will say okay, try it. You see. All right. Nimesha add payment method right here. So what next? Nakuja kuhifadhi. I don't like this Swahili. I'm a Tanzanian, but I don't like Swahili in tech. Swahili is not a tech language, okay? If you want to deal with the tech things, you have to learn English. Kiswahili, our language, is not enough. I know you know that. Okay, so click hapo save au hifadhi, kama nilivyosema, hifadhi. Alright. So now guys, nimekupitisha kwenye the whole journey from to create Gmail account, nimekuonyesha jinsi ya create Facebook account, ndani ya Facebook account uka create page, ndani ya page uka create business manager, ndani ya business manager uka create ad account, na ndani ya ad account tumeweka payment method zetu kama unavyoona hapa inakwambia the card has been saved successfully. So for now we meta requires, okay, it's not necessary. VAT, they are asking about VAT, it's not necessary, just skip it. So now kama unavyoona, we have ad account kwenye our Facebook Business Manager. That's why nimekwambia just relax and follow these steps slowly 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 but sure, utakuja kuwa na akaunti nzuri sana ya Facebook ambayo utaitumia kwa matangazo wherever you want. Alright, so hiyo ilikuwa ni sehemu ya ad account, and then lakini business manager ina vitu vingi, we cannot finish all them in one video. As you can see here, unaweza ukaadd Instagram account, unaweza ukaadd WhatsApp account, so there is a lot of things. So kama nilivyokuambia, usiache ku subscribe kwenye hii channel kwa sababu nakuwa natoa hizi videos, hizi tips and tricks here and there. So kama huja subscribe, you will be left behind, sababu lengo langu ni kusaidia wafanyabiashara wa Tanzania, especially wajasiriamali wadogo, wakati na wakubwa, kuweza kuexplore biashara mtandaoni. Na huwezi kusema unafanya biashara mtandaoni kama hufanyi matangazo ya kulipia. So kama hujui jinsi ya kufanya matangazo ya kulipia, itakubidi utumie pesa nyingi sana kumlipa mtu mwingine ili aje akufanyie matangazo kwenye biashara yako au kampuni yako. And safe and sound way ni wewe kujifunza mwenyewe jinsi ya kufanya matangazo ya kulipia, na the only way ya kujifunza kwa hapa Tanzania ni kusubscribe kwenye hii channel yangu, kwa sababu hii ni channel ambayo natoa course for free. I don't hold anything back. Okay, I just want you to get the full potential, to get a full 100% values. Okay, I don't sell this thing for now, so you can get it for free. Alright, so guys, again, kwa leo kwenye upande wa business manager Naomba niishie hapa, turudi kwenye mtiririko wetu kuangalia ni kitu gani ambacho tumekibakiza. Alright, so tukirudi kwenye mtiririko wetu right here you can see baada ya business manager kuna hii ya tano hapa ambayo, alright, let me okay, namba 5, ad account. Oh, kwa bahati nzuri tayari ad account tumesha create, so we don't have to do anything kwenye ad account kwa sababu tayari nimeshakuelekeza jinsi ya kutengeneza ad account. And number 6, kitu cha mwisho ni kupublish your first ad. So video inayofuata sasa tunakwenda kuingia kwenye kufanya setup za ad. Sasa tunakwenda kwenye mifumo, kwenye backend, tunakwenda kwa ajili sasa ya kujifunza kuandaa tangazo lenyewe actual, jinsi gani unaweza kutarget watu, jinsi gani unaweza kutarget umri, kutarget kuweka budget, kutarget maeneo, kufanya matangazo ya picha, videos, picha mbili tatu. So kuna vitu vingi sana kwenye Facebook Ads ambavyo unatakiwa uvielewe kama ni mgeni wa Facebook Ads. So unachokuhitaji ni utulivu na concentration. Kitu kingine ambacho nakwambia huwezi kuelewa hivi vitu ndani ya siku moja, so you need to practice these things over and over and over and over and over until viwe internalized kwenye your system, kiasi kwamba you can do it anytime. Hata mtu akiamsha kutoka usingizini you can do it. Okay, so kwa leo naomba niishie hapo guys. Video inayofuata na tutaingia sasa kwenye mfumo kutengeneza ad. Hapa ilikuwa ni maandalizi ya jinsi gani kuandaa hizo ad accounts, hizo business manager and things like that. So katika video inayofuata tunakwenda sasa kutengeneza ad ya kwanza pamoja. So don't forget to like this video kama umepata value yoyote, but also don't forget to subscribe to this channel because there is a lot of dope video on the way, coming right now. So just subscribe, share it na watu wengine kama unataka wapate value, but pia usiache kutuachia ujumbe wako kwenye comment section kama utakuwa una maoni au maswali ya aina yoyote. After saying that, I say goodbye. My name is Charles. See you on the next video. Bye.